Tafakari iliyoko mbele yetu ni juu ya njia mbili za umilele. Maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba kuna njia mbili. Moja ni njia ambayo inawapeleka watu katika ziwa la moto, lakini pia kuna njia ambayo inawaelekeza watu na kuwaongoza katika ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, lakini pia upande mwingine kuna mauti na mabaya. Maandiko haya yanasema kwamba kwa hivi ni kuagizavyo kushika maagizo yake na amri zake upate kuwa hai. Ya njia ambayo inawaelekeza watu katika uzima wa milele ni kushika maagizo ya Mwenyezi Mungu na amri zake. Maandiko haya yanasema kwamba lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikia, hakika utaangamia milele zote. Ndivyo maandiko haya ya Mwenyezi Mungu yanavyosema. Katika kitabu kile cha Mithali imeandikwa kwamba iko njia inayoonekana kuwa sawa sawa, sahihi kabisa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Tunapaswa kujua kwamba njia ya mauti ni kuishi katika maisha ya dhambi, kwa maana imeandikwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Imeandikwa kwamba kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Katika kitabu cha Kutoka na Zaburi imeandikwa kwamba dhambi ni uovu, ni makosa, ni uasi, ni upotofu na ukengeufu. Kwa hiyo iwapo mtu anavunja amri ya Mungu, anakuwa ametenda uovu, anakuwa ametenda makosa, ameasi. Dhambi si tu kuvunja sheria, bali pia ni uasi dhidi ya yule aliyoitoa. Dhambi ni uasi na kuwa kinyume cha Mwenyezi Mungu. Nasi twajua kwa hakika kabisa kulingana na maandiko ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ameazimu kuikomesha dhambi. Katika kitabu kile cha Sefania imeandikwa kwamba Mungu anasema kwamba nitamkomesha mwanadamu nami nitamkatilia mbali hao wasiomtafuta Bwana. Wale wote ambao hawataki kuyakabidhi maisha yao mikononi mwa Bwana, Mungu anasema kwamba atawakomesha kabisa na kuwatupa katika jehanamu ya moto. Walevi wote watatupwa katika jehanamu ya moto. Waovu, wagomvi na wenye chuki na wauaji wote watatupwa katika ziwa hili la moto. Wazinzi nao watatupwa katika ziwa hili la moto. Maandiko ya Mwenyezi Mungu ndivyo yanavyosema. Mungu anatutaka tuache dhambi, tuache kuvunja maagizo yake na amri zake ili tupate kuishi. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema kwamba waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kabisa kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya apate kuishi. Ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema. Katika aya hii Mungu anasema kwamba gairini, gairini mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa? Aya hii inatuonyesha juu ya upendo wa Mungu na wito wake kwa wanadamu wote. Iwapo umekuwa ukitenda jambo lolote lililo kinyume na mapenzi ya Mungu, unapaswa kuliacha kabisa na kutubu dhambi hiyo. Huenda umekuwa ukivunja maagizo yake au amri zake. Mungu anasema kwamba unapaswa sasa kutii. Mungu anawasihi wote wenye mwili kujipatanisha na taratibu zake na amri zake, na watakaofanya hivyo, Mungu anasema kwamba hakika wataishi. Mungu akubariki sana.